Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala man arsalahu Allahu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ayuha nnas, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi subhanahu wa ta'ala. Enyi ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka ziada ya rehma zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa nawahusia katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kuisahau nafsi yangu katika hilo. Tukisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Aya hii inapatikana katika Suratul Ankabut aya 69, kwamba Allah anasema walladhina jahadu fina, na wale ambao waliofanya bidii kubwa kwa ajili yetu, basi lanahdiyannahum subulana, bila ya shaka yoyote tutawaongoza katika njia zetu. Aya hii imetaja neno jihadi. Kwa lugha nyepesi, jihadi maana yake ni kufanya kitu kwa bidii ili kufikia malengo. Kiswahili huwa tunasema juhudi wakati mwingine. Sasa kulikuwa na jihad ya hapo mwanzo, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipigana kuhakikisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inasimama sawasawa na kufikia malengo. Jihadi ile leo haipo, lakini wanawazuoni wakatutafsiria aya hii na wakatueleza Mwenyezi Mungu alipotaja jihadi hapa nini alikusudia. Kwanza kuna jihadu nafs wal hawa, kuna jihadi ya kudhibiti nafsi na matamanio. Hii ni jihadi ambayo kila mtu anayo kwa kila siku inayokwenda katika maisha yake. Hii haina mwisho. Ahakikishe Muislamu kila siku anapambana na nafsi yake kwa kila namna ya bidii kuhakikisha nafsi yake inabaki kwenye mstari uliokuwa sawasawa na kudhibiti matamanio yasiyofaa katika nafsi yake. Jihadi hii kila mtu anayo, na kila siku anatakiwa mtu apambane na nafsi yake. Lakini ya pili wakasema jihadun fi tarki dhunubi, kuna jihadi ya kupambana mtu katika kuacha madhambi. Ni jihadi kubwa na ni jihadi nzito, kwa sababu ulimwengu wetu wa leo, kama itakuwa macho yako hayakuona mabaya, basi masikio yako yatasikia mabaya. Lakini kama utajitahidi ukadhibiti macho yako kutokana na vinavyopita barabarani, basi unayo simu Kuna jihadi kubwa katika kutumia simu yako, unatumiaje? Vinginevyo itakutoa kwenye mstari. Kwa hiyo kuna jihadun fi tarki dhunub, kuna jihadi ya kuacha madhambi. Lakini vile vile kuna jihadun fi talabi alilm, kuna jihadi ya kutafuta elimu. Sote tunafahamu kwamba agizo la kwanza alilolileta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza alimwambia iqra, soma. Kusoma, kutafuta elimu sio kitu rahisi kama wanavyodhani baadhi ya vijana wetu leo. Anafikiri anaweza kupata elimu kwa mchezo mchezo tu. Kunahitaji bidii ya hali ya juu, ndio unaweza ukapata elimu ukafika malengo ya hiyo elimu unayoitafuta. Vinginevyo itakuwa ni historia, ulikwenda kwa shekhe huyu, ulikwenda shule hii, ulikwenda kwa ustadhi huyu, lakini hukufanikiwa. Hii ni moja katika jihadi kubwa. Lakini wanazuoni wakatuambia kuna jihadun fil ibada, kuna kufanya bidii katika kudumu katika kufanya ibada. Vinginevyo ibada zako zitakuwa ni zile za kukatakata. Kwa mfano, mtu anaweza akaswali swala ya asubuhi, lakini adhuhuri asiswali, na akawa yupo kwenye mambo ya kawaida tu, sio kama kuna kitu kilimzuia asiswali. Basi tu harakati za hapa na pale, amekwenda huku amerudi huku, saa 9 alasiri imeingia, akasema hiyo ishapita, nitaswali saa 10. Pia akaambiwa leo kuna mchezo fulani leo, timu fulani na timu fulani, alasiri namkuta uwanjani. Kunataka jihadi katika utekelezaji wa ibada, kunataka bidii ya hali ya juu sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kumwambia Muadh bin Jabal, alimwambia rasul amri alislam, yani ukubwa wa mambo yote haya ni Uislamu kwanza, kushahadia kuwa Muislamu, hilo ndio jambo namba moja. Lakini akamwambia waamuduhu as-salah, na nguzo yake. Huo Uislamu unataka usimamishwe sawa sawa, basi Uislamu wa mtu unapatikana katika swala. Lakini akamwambia tena wadhirwatu sanamihi aljihadu, lakini na kilele cha nundu yake. Hapa Mtume alikuwa anatolea mfano ile nundu ya ngamia kule kileleni kwenye nundu ya ngamia kule. Sasa Uislamu kilele chake ni aljihad, ni watu kuhakikisha wanafanya bidii kusimamisha mambo ya dini yao katika maeneo yao wanayoishi na maeneo mbalimbali. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala man arsalahu Allahu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ayuha almuslimun, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala Anatuambia katika Suratu Tauba aya 20 mpaka 22, anasema alladhina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah biamwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan 'inda Allah wa ulaika humul faizun. Mwenyezi Mungu anatuambia hakika ya wale ambao walioamini na wakahama, kuhama kutoka katika mji wa Makka kuelekea Madina, wajahadu fi sabilillah, na wakafanya bidii kupigania njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biamwalihim, kwa mali zao, wa anfusihim, na kwa nafsi zao. Mwenyezi Mungu anasema a'dhamu darajatan 'inda Allah, hao wana daraja kubwa mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ulaika humul faizun, na hao bila shaka yote hao ndio wamefuzu. Ndugu Muislamu, katika maeneo unayoishi, mtaa, kata, wilaya, mkoa, unadhani nini katika maeneo yako kinakosekana kusimama Uislamu katika eneo lako? Kwa nini watu katika eneo lako hawamjui Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini hawajui Qur'ani? Kwa nini hawamjui Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ukishajiuliza hivi, bidii gani imefanyika katika kuokoa watu wa eneo hilo? Jawabu likija kwamba hakuna bidii, maana yake hakuna jihad, basi ifanyike bidii, watu wasomeshwe, watu wafundishwe ibada zao, watu waelekezwe kwa hali na mali, hata ikibidi kutumika pesa itumike ili watu wajue Uislamu wao. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema hapa bi amwalihim wa anfusihim, kwamba watumie mali zao Waislamu kusimamisha dini yao, lakini watumie nafsi zao, wajitoe kuhakikisha wanasimamisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki katika haya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. اللهم ارض عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، خصوصا أبي بكر الصديق وأبي حفص عمر بن الخطاب وذي النورين عثمان بن عفان وباب العلوم والحكم سيدنا علي بن أبي طالب وبقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.